Sitamani hata siku iishe kutokana na maneno mazuri unayoniambia. Ukweli nakupenda, nakupenda sana, na wewe ndo furaha yangu. Naamini unalijua hilo. Kama uko tayari kuishi na mimi kwa kila aina maisha nitakayoishi, sawa. Jua ni wanawake wachache sana wanaoweza kuvumilia hali za waume zao. Nahisi ni mwanaume miongoni mwa wanaume wenye bahati.
Wow, señorita Chiquitita. You know that I love you, baby. Najua unajua kama nakupenda mpenzi wangu. And today niko na surprise, my love. Nataka nikuonyeshe. Bila shaka unataka kujua. Usiongee kitu. Tumeishi kwa takribani miezi 7 na wewe kimahusiano. Nimeenjoy sana penzi lako, mwili wako, urembo wako. Nataka kumwambia mama yako asante. Nataka kumwambia kwa vitendo.
Mbona kama sikuelewi? Maana unazunguka. Twende kwenye point basi.
You know what, baby? Leo ndo siku rasmi ambayo nataka nikusurprise. So, first of all, close your eyes. No, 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 no. Najua wewe ni mwoga kufumba macho. Turn around, baby. Okay. Nimependa hiyo. Usigeuke. Geuka pole pole. Surprise, baby. Ah. Mbona haushtuki? Haujawa surprised, my love? Okay. Sijali. Ila kile ninachokijali ni majibu yako baada ya hii. Hii ni pete maalum ya uchumba. Rasmi leo nataka uwe mchumba wangu. Nikupende maisha yangu yote kuanzia leo. Please baby, would you marry me?
Naomba nisikilize kwa makini. Tena tegesha masikio yako vizuri. Siwezi kuolewa na wewe. Tena naomba unisikilize kwa makini, sawa eh? Nilikuvumilia kwa sababu ya pesa zako tu. Na kwa sababu nakuona upo serious, eti unataka kunioa. Kwa hilo it is over.
Ah, ulinipendea pesa? Ina maana kwa muda wote tuliokuwa pamoja kwenye mahusiano hakunipenda mimi, ulipenda pesa zangu.
Kuanzia leo sikupendi, sikutaki na sikuhitaji. Na hiyo pete nenda kamvalishe mwingine na sio mimi.
Ah, mpenzi, tafadhali. Naomba uniruhusu nikuoe. Nakuvisha pete, nikukupa heshima ili uwe mke wangu rasmi.
Naomba nisikilize, tena nisikilize. Kuanzia leo naomba ukae mbali na mimi, tena ukae mbali haswa.
Please, nakupenda, nakuhitaji, ndio maana nataka kufanya hili. Hii ni furaha yetu na furaha kwa wazazi wako, nakupa heshima ya kukuoa mpenzi wangu. Kwa nini unataka kuniacha?
Kuanzia leo naomba unikome, tena ukome, tena ukome kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama yako. Na ukiendelea kunisumbua nitapiga kelele kwa watu na kusema unataka kunibaka. Mshenzi mkubwa eh.
Vipi shosti, umeweza?
Naanzaje kushindwa wakati kila kitu nilishakwambia? Sasa leo ndo nimempa makavu yake yote, kila kitu nimemwekea wazi.
We, usiniambie. Na baba watu wako nampenda leo na muache kisa Steve.
Siwezi kuendelea na mwanaume kisa pesa zake. Acha nifuate moyo unavyotaka.
Aya sasa udugu. Akija kukuharibia penzi lako na Steve inakuwaje? Ingali ya kuwa umesema kwamba unampenda Steve na wewe umemwacha kwa sababu uko unataka pesa zake. Itakuwaje?
Sikia nikwambie shoga yangu. Hayo mengine we hayakuhusu. Niachie mwenye mziki nitaucheza.
Haya, nitasemaje? Twende zetu.
Oh, oh, oh. Pale kwa mlango wa roho naona kivuli, umebeba moto, lakini si wa kuzimia. Unapoketi chini, nafsi yangu inafifia. Punguza tamaa na kusi sasa, mapenzi yako kama sumu yanazungusha.
Nakuja.
Temptation, oh temptation, unavunja moyo kwa viboko vya passion. Temptation, hiyo ni shida yangu, usimshawishi mdogo wangu.
Mbona umenisurprise leo? Ndio.
Siku moja moja kidogo najitahidi kufanya usafi. Unajua mtoto wa kiume lazima mazingira yapendeze.
Isije ikawa kuna mgeni alikuja, mimi imetokea tu.
Ah, baby. Nashukuru pia kwa kuja. Ila fumba macho nikupe zawadi.
Nifumbe macho?
Yes.
Ushaanza kunitisha mpenzi.
Nakutishaje bwana na wewe mpenzi wangu. Kwa hiyo fumba macho.
Surprise tena?
Yes.
Basi sawa, kwa kuwa nakuamini, acha nifumbe.
Baby, fumbua macho.
Kweli leo umejua kunisurprise.
Ah, lakini nina swali mpenzi wangu. Naomba nikuoe. Nijibu yes kama umekubali, no umekataa.
Lakini mbona imekuwa haraka hivi?
Kwa sababu nakupenda.
Yaani mpaka unanitisha mpenzi. Basi sawa, na mimi kwa sababu nakupenda, basi nipo tayari kuolewa na wewe.
Wow. Nashukuru kwa kuipokea zawadi yangu. Asante sana kwa kunikubalia. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
तुम पास आए यूं मुस्कुराए, तुमने न जाने क्या सपने दिखाए। अब तो मेरा दिल जागे न सता है, क्या कारण आए कुछ कुछ होता है क्या कारण है, कुछ कुछ होता है।
Unajua nikwambie nini mpenzi? Yaani leo nimeweza kuwa na furaha tena zaidi ya furaha, kwa sababu hata huko nilikotoka kuna kinyago fulani hivi alikuwa ni ananisumbua. Unajua ananisumbua? Yaani ananisumbua mpaka kero. Nimetoka kugombana naye huko, eti anataka kunioa. Nimemkatalia kata kata. Alafu cha kushangaza sasa nakuja kwa kipenzi changu, kumbe naona mawazo yale yale ya kutaka kunioa. Kwa hiyo umenifanya niwe na furaha na kusahau tayari niliyoyatoka.
Yaani sitamani hata siku iishe kutokana na maneno mazuri unayoniambia. Ukweli nakupenda. Nakupenda sana. Na wewe ndo furaha yangu. Naamini unalijua hilo. Kama uko tayari kuishi na mimi kwa kila aina maisha nitakayoishi, sawa. Jua ni wanawake wachache sana wanaoweza kuvumilia hali za waume zao. Nahisi ni mwanaume miongoni mwa wanaume wenye bahati. Sawa, nashukuru mpenzi wangu kusikia hivyo. Kingine, jue mpenzi wako sina pesa. Na kama nilivyokuambia, nataka nikuoe. Nataka niende nikazungumze kwanza na kakaangu ili aniazime pesa kidogo niweze kukamilisha shughuli yetu.
Si sawa kipenzi, nenda kazungumze naye na kila litakaloendelea utakuwa ukinijulisha basi. Si unajua mwenyewe naam sana na wewe.
Hujatosheka? Utaniua sasa. Sawa, haina shida, sitochelewa.
Sawa mpenzi.
Kaka.
Yes, hello.
Hello.
Yes, nakusikia, niambie.
Habari za sasa hivi?
Yes, niko poa. Sema, nataka nini?
Basi sawa, nilikuwa na mazungumzo kidogo na wewe kakaangu. Kama upo nyumbani naomba nije tuzungumze. Jambo la muhimu kidogo. Nakuomba kakaangu. Halo?
Yes. Nimekusikia.
Umenisikia?
Nimekusikia. Niko nyumbani. Njoo.
Haya.
Sun on my face, dust on my feet. I call your name, it rises with the heat. My heart beats slow, then fast. Old songs
Karibu mdogo.
Salama, habari zako?
Safi, tunashukuru Mungu.
Ndio. Nashukuru. Ulinitisha kidogo kwenye mazungumzo, nilikuwa naona kama hauko sawa.
Ya wanaume hayo. Achana nayo. Kila mwanaume na changamoto zake. Kwa hiyo kwa sababu na wewe ni mwanaume, subiri changamoto zako, za kwangu niachie. Karibu, na niambie.
Sawa. Sasa kaka, na jambo kidogo naomba tuzungumze tukiwa kama wanafamilia. Najua we ni kakaangu, umenisaidia katika mambo mengi sana. Tukizungumzia swala nzima la elimu yangu toka msingi, sekondari, mpaka chuo. Kwa kifupi majukumu yangu yote umeyabeba wewe. Na pia naweza nikasema nakushukuru sana kwa hilo. Lakini leo nimekuja hapa, kuna jambo lingine tofauti na haya ambayo umeyafanya. Mdogo wako nataka kuoa. Kwa hiyo nilikuwa na shida kama milioni 5 kakaangu.
Okay, usijali. Nimekuelewa. Kwa hiyo unataka kuoa kweli, si ndio? Okay. Hebu niambie hiyo milioni 5 ambayo una shida nayo utaitumiaje?
Kwa ajili tu ya mambo madogo madogo kama kununua pete, kuandaa shughuli nzima, swala la mavazi, nafikiri inaweza ikatosha.
Okay, sawa. Nakutumia milioni 5. Lakini pia yep. Kama tano.
Hii ya nini?
Nilikuwa na mchumba, nilitaka kumuoa, amekataa. Kwa hiyo swala la ndoa mimi na yeye limeyeyuka. Kwa hiyo sasa unaweza ukaanzia hiyo pete kama kidole chake kitakuwa kinatosha. Kama kitakuwa hakitoshi, utaenda kuyeyusha, utaitengeneza kulingana na kidole chake. Na hiyo milioni 5 nakutumia.
Kaka, unataka kuniambia na wewe ulikuwa na mpenzi?
Yes. Nilikuwa na mchumba, nilikuwa nataka kuoa, lakini amekataa ndoa. Kwa hiyo hiyo pete unaweza kaanzia tu. Mimi sina mahitaji nayo.
Lakini hata mimi ndugu yako sijui hizo process zote hizo unazifanya, hata kunipa taarifa kakaangu.
Amekataa ndoa. Kwa hiyo nimebaki nayo pete kama hivyo. Na bahati nzuri wewe mdogo wangu umesema unataka kuoa. You can have it.
Okay, sawa. Nashukuru sana kakaangu kwa msaada wako. Sawa.
Nimeiona 5,500,000.
Karibu tena.
Ngoja nikuache. Ubaki salama.
Oh, oh, oh. Pale kwa mlango wa roho naona kivuli, umebeba moto, lakini si wa kuzimia. Unapoketi chini, nafsi yangu inafifia. Punguza tamaa.
Vipi mpenzi, mbona kama hivi?
Mpenzi, mbona kama sielewi? Leo leo umetoka kulipa promise ndani. Promise kama zote. Na mimi tumeshakubaliana kila kitu. Cha ajabu unaondoka tu, mwenye nyumba kaja kagonga. Kagonga ndani, kanitimua na vitu vyetu vyote kavitoa nje, akidai kuwa unadaiwa kodi. Sasa nimejiuliza, una ratiba ya kunioa na una mipango ya kunioa. Cha ajabu kodi tu tumeshafukuzwa. Haya, unanioa, tunaenda kuishi wapi?
Punguza presha mpenzi wangu. Hili jambo nitalimaliza mwenyewe kiume.
Cha kushangaza sasa, kila kitu ndani kakizuia, akidai ya kuwa anafidia pesa yote ambayo anakudai. Ni vitu vichache tu hivi ambavyo kanikabidhi.
Ilishakuwa tatizo tena. Hii pesa nilipe kodi, maana ishakuwa dharau. Nilishamwahidi mpenzi wangu kwamba nitamuoa. Hii pesa nitafunga naye ndoa, kodi najua nitalipa tu. Ngoja niongee na kakaangu. Sawa? Sijali. Tutaenda kukaa pale kwake mara moja, kipindi hicho mimi jambo naliweka sawa. Nitamalizana nalo tu muda sio mrefu mpenzi wangu. Punguza pressure, sawa? Mpenzi wangu, huyu mwenye nyumba mwenyewe kaamua tu kunikomoa kwa sababu pesa naye nidai mimi. Sawa? Hailingani hata na hivyo vitu alivyovizuia.
Akashapata taarifa ya kuwa wewe unataka kuoa. Kwa hiyo hii yote ni chuki na ubinafsi, na ndio maana akaamua kukufukuza. Ila tukiacha hayo yote, mimi lazima nipambane na wewe mwanzo mwisho kuhakikisha tunavikomboa vitu vyetu, tunaenda kuanza maisha yetu upya.
Sawa, haina shida. Nimekuelewa mpenzi wangu.
Ehe, kwa ndo unaondoka sasa. Nakupa wiki 2. Jitahidi urudishe pesa. Endapo hautoleta pesa, hivi vitu humu ndani sitotoa chochote humu ndani. Mimi nakwambia. Na wewe dada mzuri kama wewe, unakaje na mtu mpumbavu namna hii? Kazi kufugafuga minywele tu hapa, hana chochote. Kodi ya nyumba tu yenyewe ni mtihani. Hata anaweza kukutunza wewe. Chiki, unamfuja mdada watu kwa ajili ya upumbavu wako. Kama unajiona una hela, unatafutaje wasichana wazuri namna hii? Eh? Jitahidi utafute hela kijana. Mtoto watu huyu hapa. Alikuja mtoto yuko vizuri. Eh? Well, sasa hivi angalia hapo. Yaani ana chochote kabisa. Alikuja mtoto ana umbo kama tuseme nini? Tuseme ungo ule ushika huu. Eh? Ukimwangalia kweli mtu, angalia sasa hivi umemchuja mtoto wa watu. Afu nawe dada, angalia. Muda mwingine wewe unafikiria. Watu tupo hapa tunahangaika hangaika tu. Yaani mimi nakwambia wiki hizo wiki 2 usipokuja na pesa upati chochote katika hii nyumba.
Yaani mi watu wengine sijui ipoje, na wewe unaangalia nyumba za kwenda kupanga. Tizama mwenye nyumba yako maneno yanavyomtoka. Alafu ukiangalia sasa nyumba yenyewe ya ulisi bado anasumbua mtaani, anapiga kelele kwa nyumba yenyewe ya ulisi. Tunakataa watu wenye maana na wenye magari yao, pesa zao, majumba yao. Sembuse kinyumba chake cha ulisi hichi bado atusumbue vichwa. Eti tunawapa wiki 2 sasa tunamtaka auze hivyo vitu, afu atajua upande wangu wa pili. Mshenzi mkubwa huyu. Tuondoke mpenzi.
Sombo, Sombo, hey, Sombo, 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 Sombo.
Songea karibu kusimulia siri.
Naomba nikuulize kitu. Ina maana safari yote hii kumbe tunaingia humu ndani?
Ndio, hapa si ndo kwa kakaangu.
Ah ah. Bado hujanishauri. Humu ndani mimi siwezi kuingia kabisa. Roho yangu haitaki. Kwanza mtaa wenyewe mbaya huu, mimi siwezi kuingia.
Hebu sikiliza bwana mpenzi wangu. Hebu acha visa. Sasa huko kote tumetoka vizuri, nimekwambia tunaenda kwa kakaangu. Unafika hapo unasema hutaki kuingia ndani. Eh? Una shida gani wewe? Kwani wewe hapo unapafahamu? Aya, mtaa mbaya umefanya nini?
Bwana, nimeshakwambia kama ni hapa mimi siwezi kuingia. Tutafute sehemu nyingine, sio hapa ndani. Kama hutaki kunisikia basi ingia mwenyewe, mimi siwezi kuingia.
Ah, unaenda mbali sasa. Kwa nini niingie mwenyewe? Na wewe unajua kabisa kwamba tumetoka huko, nimekwambia tunaenda kwa kakangu. Kwa nini narudia maneno lakini? Eh? Sasa haya, wewe hutaki kwenda huko, tunaenda wapi? Na unajua kabisa kwamba nyumbani wamefunga mlango. Mwenye nyumba anataka kodi yake na mimi sina pesa. Eh? Nimekwambia twende kwa kakaangu.
Kwani shida iko wapi? Nimesha umsi wa kaka wako wewe?
Sasa
Basi ingia wewe, mimi siendi, nimeshakwambia. Kwani tunalazimishana?
shida ni kwamba makubaliano ya mimi na wewe tumesema twende kwa kakaangu, alafu hutaki kuingia ndani, ndio shida yenyewe. Eh? Nimekwambia hapa. Oh kaka.
Ehe. Vipi, nasikia mizozano hapo, kuna shida?
Ah, shida hamna. Sema kama nilivyokuambia,
Huyo ndio mchumba wako ulisema?
huyu ndo mpenzi wangu. Kwa hiyo mengine zaidi tutazungumzia ndani.
Okay, karibuni sana.
Basi. Hebu sikia, chukua hilo nani? Chukua huo mtungi wa gesi. Chukua hiyo, chukua gesi, chukua gesi. Twende bana.
Oh, oh, oh. Pale kwa mlango wa roho naona kivuli umebeba.
Kipenzi, naomba tu uniweke wazi. Tutaishi hapa kwa muda gani? Maana mimi nishachoka na unajua kabisa sijazoea mimi maisha haya. Manake mpaka sasa sijafahamu chochote kinachoendelea. Naomba kuwa muwazi, tutaishi hapa kwa muda gani?
Ni sawa unachokisema. Mimi nafikiri hatutochelewa sana mpenzi wangu. Kuna mambo tu kidogo nayaweka sawa. Then tutaondoka kwetu. Si unanielewa? Najua kuna vitu vingi sana unakosa uhuru mpenzi wangu. Sio wewe tu. Hata mimi mwenyewe pia. Hapa ni kwa ndugu yangu. Sidhani kama uhuru ambao ulikuwa unaupata kwetu au tuliokuwa tunaupata nyumbani kwangu na hapa ni sawa. Sio kweli. Umeona? Kwa kuna muda hata mimi mwenyewe najisikia vibaya kuwepo hapa. Hata furaha uliokuwepo nayo pindi upo kwangu na hapa ni vitu viwili tofauti, na kuona mpenzi wangu jinsi unavyonyongeka. Kwa hiyo mimi mwenyewe najisikia vibaya, ila naomba nivumilie kidogo kama wiki hii tu. Sawa, then tutaondoka. Si unajua nilikwambia kuna swala la ndoa mpenzi wangu nalishughulikia. Unaona? Kwa hiyo muda sio mrefu mpenzi wangu. Nivumilie tu. Alafu huyu ni ndugu yangu. Najua pengine kuna vitu atakuwa anavifanya tofauti, atakuwa anakukwaza baadhi ya vipengele. Familia, hakuna familia inayokosa matatizo. Kwa hiyo wavumilie tu. Sawa, wavumilie tu. Ni ndugu wa mume mpenzi wangu.
Sawa, mimi sijakataa hayo yote, ila tambua mpenzi wako nakosa uhuru kabisa hapa ndani. Ukiangalia kaka yako, yaani nakosa uhuru kabisa. Kwa hiyo ni heri ukaniweka wazi nikafahamu moja.
Basi ondoa shaka mamangu. Ondoa shaka kabisa. Tutaondoka. Nipe wiki moja.
Basi sawa mpenzi wangu, mimi nimekuelewa.
Sawa?
Sawa.
Haya, poa, haina shida.
Sombo, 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 twasongea karibu kusimulia siri.
Vipi ndugu yangu?
Niko sawa, niko sawa. Niambie.
Ujue toka nimefika hapa na kuona upo kwenye dimbwi la mawazo sana. Ni hali ambayo inapelekea kunipa wasiwasi. Au hujapenda ujio wangu? Unaweza kaniambia tu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja mdogo wangu. Wanasema ukiona kobe ameinama ujue anatunga sheria. Sasa kile ambacho naweza kukuambia ni kwamba nimesoma kitabu kizuri sana chenye hadithi nzuri sana. Inaeleza kuna bwana mmoja alikuwa na mpenzi wake, alikuwa anakaribia kumwoa, alikuwa amekwenda mbali sana kwenye process za kuoa, lakini mambo yakaenda ndivyo sivyo. Yule mchumba aliyekuwa anataka kumwoa akakataa kuolewa, na bahati mbaya sasa kwa yule msichana, kumbe alikuwa na date na ndugu yake. Basi lakini yule ndugu alikuja kuona na kugundua kwa amani kabisa, akasema it's okay, wewe unaweza kuoa tu, maisha yaendelee. Kwa yule bwana ananipa kufikiria sana, kama kisa kama hicho kingenitokea mimi katika maisha haya ningefanyaje? Bila shaka mimi ningesamehe. Sijui wewe mdogo wangu ungefanyaje?
Kaka, Mungu anasema nitampa mtu wa kufanana naye. Huyo mtu alipewa roho ya kumvumilia, uwezo wa kumvumilia. Ila light kama ningalikuwa mimi, hii dunia ingeiona chungu. Ningehakikisha ningemua kwa mikono yangu miwili. Nakwambia.
Kuwa na amani bwana, ni story tu.
Sawa, ngoja nipate pate ka upepo hapa nje.
Baisa, mimi sijafikia umalaya kiasi hicho cha kuweza kuchanganya ndugu wa damu moja. Na pia naomba nifichie hii siri, Steve asiweze kujua, maana nampenda sana Steve na sipo tayari kumpoteza.
Margaret, please, hebu naomba usimame. Maelezo yako hayatoshi, hayawezi kunishawishi mimi kubadili uamuzi wangu. Simama tu, simama. Let me tell you one thing. Wajua kuna msichana mmoja nimewahi kumjua kwenye maisha yangu. Alifanya kitu kama chako. Alikuwa na bwana wake, akatafuta mwingine kwenye mitandao akiamini hawa watu wawili hawawezi kujuana. Huyu bwana kwenye mitandao alimpa vitu vingi na ahadi nyingi, na huyu msichana aliamini hawa watu wawili hawawezi kujuana wala kuwa karibu. Let me tell you a short and clear. Ulichokifanya wewe ndio kile kile ambacho kiliwakuta hawa watu, kwa sababu huyu msichana Alikuja kugundua huyu bwana ambaye alimpata kwenye mitandao ana undugu na huyu mume wake. So hakuna kile ambacho takisema kikabatilisha kwamba wewe ni mbaya. Wewe ni mbaya, unafanya tabia mbaya. So I won't let you go. Your time is ticking.
Naomba nisamehe sana. Sikujua kama haya yote yatatokea. Na pia nilifuata moyo wangu vile unataka. Nampenda sana Steve na sipo tayari kumpoteza, na ndio maana nikakubali kufanya yale yote. Na pia sikuwahi kumfahamu ndugu yoyote wa Steve, na sikuweza kujua kama yeye na Steve ni ndugu, na ndio maana nikakubali kufanya yale yote. Na leo nimeweza kujua makosa yangu. Naomba nisamehe sana.
Shut up. Usiongee hicho kitu. Na sikupendi. I hate you.
Hapana, naomba nisamehe. Naomba nisamehe, hapana.
Kaka, ni nini sasa unafanya hivyo? Unashindwa kuelewa kwamba huyu ni mke wangu? Blaza, unashindwa kutambua kwamba huyu ni mke wangu? Blaza, nakuheshimu sana. Umenifanyia mambo mengi sana kwenye maisha yangu. Umenisomesha. Haya ndo malipo yake? Nakuuliza, haya ndiyo malipo yake? Kama ndivyo, sema nikurudishie pesa zako.
Naomba unyamaze, tena unyamaze haswa. Naomba nisikilize kwa makini. Hapo ulipo pesa huna, yaani huna chochote cha maana. Unaacha kukaa kutulia nikutafutie pesa niweze kukuhudumia, unaanza kupiga piga mdomo. Mdomo wa nini? Naomba unyamaze, tena unyamaze tu. Sijui umenielewa?
Oh, oh, oh. Pale kwa mlango wa roho naona kivuli, umebeba moto, lakini si wa kuzimia. Unapoketi chini, nafsi yangu inafifia. Punguza tamaa na kusihi sasa, mapenzi yako.
Udugu vipi tena? Wahi kurudi kwa ex? Maana sio kawaida. Mimi nakumbuka mara mwisho umeondoka hapa timu timu, umemnyambua mwenyewe mkaka wa watu kamsuuza ukamwacha na majora yake sijui ndo makanzu. Wahi tena hapa?
We acha tu. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Shoga yangu yalonikuta sio madogo.
We
Hivi unafahamu kama Steve na Baisa ni mtu na mdogo wake?
mama, usiniambie.
Huwezi amini shoga yangu. Siku ya kwanza nafika kwa Steve, tumelala vizuri tu. Asubuhi mwenye nyumba sikaja, kumbe anadaiwa kodi. Tukatimuliwa sisi na vitu vyetu. Cha ajabu kuna vitu kavizuia mwenye nyumba kubwa kuliko. Twende kwa kaka yangu. Fanya kama unaona. Kufika kwa kaka yake sasa, kumbe ndio huyo bwana mkubwa.
Jamani, mi nacheka sio kwa mazuri udugu aliyokukuta, lakini yani anafurahisha kwa kweli. Yani mtu yoyote yule akisikia hichi unachokizungumza lazima acheke. Manake yani ulivyokuwa unaondoka hapa Uko lele lele na shepu lako unatikisa tu.
Bwana, nimekwambia mimi mwenyewe nilikopo sijui chochote kinachoendelea. Nimeweza kujua baada ya kutokea haya. Sijui umenielewa?
Tuachane na hayo mwaya, hasira za nini? Ehe, ikawaje kwa huyu mwenye nyumba?
Ndio hivyo, huwezi amini mpaka sasa hivi Steve hajui chochote kinachoendelea.
Haya bwana, mimi hayo mambo yenu mtajua wenyewe. Maana nilikwambia ukauponza. Hebu tufanye mambo mengine.
Wow, kipenzi umerudi? Mbona umechoka hivi?
Mimi niko poa sana. Unajua nini mpenzi? Kuna kitu naona kama hakiko sawa hapa nyumbani. Sana wasiwasi kuhusiana na kakaangu. Kawa bize sana siku mbili hizi. Sasa kwa ubize wake vipi utaweza kuvumilia? Utawezana naye kweli? Utaweza kwenda naye sawa?
Mpenzi, wewe acha tu. Itanibidi nizoee. Nadhani nitafanya kitu gani? Cha msingi kipenzi, jitahidi upambane tuweze kutoka humu ndani. Ukiangalia wewe mwenyewe, ninakosa uhuru. Nadhani mwenyewe unaelewa mpenzi wako nilizoea vitu gani tukiwa kwetu.
Sawa. Mimi nimekuelewa. Nitazungumza na kakaangu vizuri ili tujue ubize wake, usiriazi wake unasababishwa na nini, kama ni mambo yake binafsi au uwepo wetu sisi hapa, ili tupate kujua. Kama uwepo wetu ndo sababu yeye kuwa bize, basi si tutaondoka. Umeona? Ila mvumilie tu mpenzi wangu, mvumilie. Nafikiri kila kitu kitaenda sawa tu. Mimi mwenyewe naweka mambo yangu sawa, tutaondoka tu, kwa sababu hata hivyo sio kwetu hapa. Unanielewa?
Nakuelewa mpenzi.
Vumilia tu. Na usingizi kidogo, ngoja nikuache kwanza, niko ndani.
Haina shida.
Sawa?
Sawa.
Haya, poa.
Au nije?
So kwa hivyo.
Sombo. Hey, Sombo.
Vipi ndugu yangu?
Ah, safi, niambie.
Safi, lakini sio salama. Yes. Kuna jambo kidogo kakaangu nahisi haliko sawa, nikiwa namaanisha kwa upande wa shemeji yako. Amekuwa ni mtu mwenye hofu kidogo juu yako, na hii yote inatokana na wewe kutokuwa happy. Anashindwa kuelewa kwamba ni mfumo wako wa maisha au ni kwa sababu tu baada ya sisi kuwepo katika ile eneo. Ni hali ambayo inamchanganya kiasi chake, sasa inampelekea kukosa amani katika ile eneo. Na mimi nikaona si vyema, wewe ni ndugu yangu. Kaona bora nikuite tuzungumzie kidogo, nikuombe kidogo. Kama shida ni hii ya sisi kuwepo hapa, ni bora tu ukatuambia, kwa sababu wewe ni ndugu yangu na kujua siku nyingi sana, at least kidogo mimi nakufahamu. Kwa hiyo ninapoona utofauti wowote lazima nipate wasiwasi. Sasa sijui ndugu yangu Unaweza kaongea lolote.
Hebu nisikilize kidogo Steve. Wajua tutazungumza mengi sana, lakini mtu mzima anabeba vitu vingi sana kichwani mwake. Nikikumegea sidhani kama mwili wako, ubongo wako unaweza kuyabeba haya, lakini kwa kifupi tu ni kwamba nimefungua kampuni na napitia changamoto nyingi sana za kiserikali katika 1 2 1 2, hii kusaini hapa, huyu kumweka hapa, yani it's how to resolve things. Najua wewe ni mtu mzima unaelewa na umesoma. Maybe changamoto zangu zinanifanya nibadilike, nisiwe kama kawaida na kuwa na stress na msongo wa mawazo, lakini sina tofauti yoyote kati ya wewe na mpenzi wako. Shemeji yangu. Nachotakiwa kumweleza tu ni kwamba mwambie kaka ana changamoto ya kikazi, kibiashara, awe na amani, atulie, maisha yaendelee. So nothing to worry. I'm just okay. You just feel okay. This is our home. Yeah, feel comfortable.
Mimi nashukuru kwa kunielewa ndugu yangu. Sema asante. Nitazungumza naye kama ulivyosema mwenyewe, mambo yako ya kibiashara, lakini ni kawaida. Nachotaka tu amani iwepo kama nilivyokuzoea, furaha, shemeji yako yuko hapa, tabasamu na nini. Hivyo ndio vitu ambavyo vitaleta amani.
Hamna shida, wewe ongea naye tu.
Ngoja nikalale kidogo.
Mambo.
Poa.
Okay. Samahani, shemeji, unaitwa nani?
Jina langu?
Yes.
Okay, mimi naitwa Dia.
Okay. Dia. Shemeji, samahani kama hutojali, nilikuwa naomba dakika kidogo tu tuweze kuzungumza ndani, lakini nazungumza na wewe.
Na mimi?
Yes, ni wewe.
Kwani kuna shida yote?
Usijali, ni kwema, hakuna shida yoyote. I just wanna talk to you. That's all. No problem.
Kama kuna shida sawa.
Karibu.
Thank you.
Samahani sana. Kikao ni cha ghafla sana. Steve na mke wako na huyu rafiki yenu anaitwa Dia. Sina mengi sana ya kusema kwenye kikao hiki, lakini kikubwa ambacho nilikuwa nataka kusema ni kwamba mimi ni bachelor, niko single na hawa wako couple. Sasa Dia nimejaribu kuangalia nikagundua na yuko single. Kama nitakuwa nimekosea au nimevuka sana miko utanirekebisha baadaye, lakini sitaki kuwa single kuanzia leo. Kuanzia sasa natamka kwamba Dia nakupenda, nataka uwe mpenzi wangu.
Ni sawa, ni vyema tungepeana namba, tungeongea sisi tukiwa wawili. So, ni sana kuongelea hapa.
Namba yangu umeshapata, usijali. Tutazungumza vizuri tukiwa na nafasi. Bila shaka Steve hauna kipingamizi na hata mke wa Steve hauna kipingamizi.
Kwa mimi sina usemi wote. Kama we mwenyewe umeamua hivyo, sijui my dear.
Sina lolote la kuongea.
Bila shaka nawapa uhuru kama kuna mambo mawili matatu mnataka kuzungumza. You are just free. Naingia chumbani.